Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwangu mimi golini ataanza Ayubu Lakred. Kwa nini Ayubu Lakred? Ayubu Lakred ni golikipa ambaye ameonyesha kujirudi, ni golikipa ambaye ameonyesha matumaini katika timu ya Simba. Hadi sasa hivi ameonyesha kupambana sana. Juzi katika game dhidi ya Kagera amepata clean sheet nyingine. Tumeona katika game dhidi ya Wydad amekuwa saves mbili, amedaka penati. Kuna kitu ambacho kimeanza kujirudi. Kwangu mimi nilishasema before, huyu Ayubu Lakred kwa profile aliyokuwa nayo ni golikipa mzuri, ila changamoto za mazingira, asipoipenda Tanzania kutakuwa kuna changamoto kwenye udakaji wake, lakini kama atazoea mazingira Tanzania, ataipenda Tanzania, basi ni miongoni mwa golikipa bora ambao atakuja kuwasaidia Simba. Beki namba 2 as usual ataka Shomari Kapombe. Unajua watu wanalalamika Shomari umri umeenda, watu wanalalamika Shomari anakuwa na makosa madogo madogo, lakini miongoni mwa mabeki ambao ukiwaweka katika eneo la full back wanakupa kila kitu ni Shomari Kapombe. Anaisaidia timu kwenye kushambulia, anaisaidia timu kwenye kukaba, anajiamini. Shomari Kapombe kashacheza sana hizi mechi, hizi mechi anazijua sana. Kwa hiyo aina uchezaji wake na jinsi ya uhitaji uliokuwepo ndani ya Simba Sports Club, beki namba 2 namweka Shomari Kapombe. Beki namba 3 kipenzi cha wana Simba, kapteni namba 2 ataka Shabalala. Huyu mtu no doubt kuhusu kiwango chake. Misimu zaidi ya 10 yuko ndani ya Simba Sports Club anapambana, hajawahi kushuka kiwango chake, amekuwa na msaada mkubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Katikati watu wawili atakaa Chifondi Maloni pamoja na Inonga. Huu wili umekuwa na ubora sana ndani ya Simba, umekuwa akielewana mno, japokuwa kuna muda wamekuwa wakifanya makosa madogo madogo, wote ni vya boli, wote wanapenda kuchezea mpira, lakini naona sasa hivi mabadiliko yameanza kutokea. Game against Wydad, game against Kagera, tumeona makosa madogo madogo wamekuwa hawayafanyi. Kwa hiyo kutokana na mabeki waliokuwa ndani ya Simba, kwa sababu nje kuna Kennedy Juma, kwa hiyo hawa wawili moja kwa moja nawapa nafasi ya kwenda kwanza kwenye mfumo. Mwalimu Benchika naye amekuja na mfumo ule ule wa 4-2-3-1. Katikati pale ataanza midfield teacher MT Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Kanuti. Hawa viungo wameonyesha jinsi gani wanaweza kusaidiana. Kuna muda Fabrice Luamba Ngoma anaweza kaudi dipu, Kanuti akaenda juu, Kanuti anaweza kaudi dipu, Fabrice Luamba Ngoma anaweza kaenda juu. Hawa watu wana asili moja, mmoja ni pasa mzuri. Fabrice Luamba Ngoma ni pasa na kuna muda anakaa kama skana, ni mtu ambaye anausoma mchezo, ni mtu ambaye anawasoma timu pinzani, anajua Simba ishambulie huku, Simba ishambulie huku. Kwa huyu Kanuti anasifika kwa mambo mawili, anaisaidia Simba kwenye kushambulia. Tumeona msimu huu ana goli zaidi ya 4, kawafunga National League goli 2 nyumbani na ugenini. Kwenye ligi kuu Tanzania bara juzi tumeona kawafunga Kagera na alikosa nafasi zaidi ya 2. Kitu kingine ambacho kinambeba Kanuti, ananusa hatari, ni kiungo ambaye hatari ilipo yeye utamkuta katika matukio yoyote ya ukabaji ndani ya Simba Sports Club, basi Kanuti utamkuta. Kwa hiyo kwangu mimi katika double pivot wataka hawa watu wawili, ataka Kanuti na Fabrice Luamba Ngoma kwenye ule utatu mtakatifu wa juu as usual hakutoka kuna mabadiliko makubwa. Ule utatu ulioanza against Wydad, ule utatu ulioanza against Jwaneng Galaxy unaenda kuanza kesho. Ntibanzokiza, Kibu Dennis, Essomba Onana. Kwa nini hawa watu watatu wanaanza? Nishasema kabisa Mwalimu Benchika anapenda runners, anapenda watu wanaokimbia. Kwangu mimi miongoni mwa runners ambao wako vizuri ndani ya Simba basi ni Kibu Dennis pamoja na Onana, ila tofauti yao ni moja. Kibu Dennis ni runners ambaye anajua kukaba na Mwalimu Benchika anapenda timu yake ifanye pressing kuanzia juu. Huyu Kibu Dennis anakaba, huyu Ntibanzokiza anakaba, huyu Onana anasifika kwa kuficha mipira. Kuna muda Simba inahitaji mipira iliyokufa kwa ajili ya kupata ushindi. Unapokuwa na striker kama Onana ambaye anajua kuficha mpira, anajua kukaa na mali, atakusababishia kupata faulo nyingi katika eneo la hatari. Simba ina wapigaji wazuri sana wa faulo. Ina Ntibanzokiza ambaye anajua kupiga faulo, ina Clatous Chota Chama ambaye anajua kupiga faulo. Kwa hiyo kwa mfumo huu wa Benchika ambao anapenda runners, at the same time anapenda timu ifanye pressing kupita kuanzia juu, basi hawa watu watatu wanamfaa. Kwa hiyo hawa marunners watasaidia kwenye mashambulizi na vile vile huyu Kibu Dennis pamoja na Ntiba wanakuwa wanasaidia katika pressing. Mtu wa mwisho ambaye atakaa mbele kama namba 9 ni Jean Othos Baleke. Unajua huyu jamaa acha nimpe maua yake. Tunalalamika afungi, Tunalalamika anakosa nafasi, lakini miongoni mwa namba 9 ambaye anaisaidia sana Simba Sports Club katika harakati zake za kujilinda ni Eugene Otos Baleke. Ni mtu ambaye anaisumbua back four yote ya timu pinzani, ni mtu ambaye hawapi uhuru back four kufanya majukumu wanayotaka. Kwa hawa Wydad, build up yao inaanzia kwa mabeki wawili wakati, inaanzia kwa Zola pamoja na Helisk. Hawa mabeki wawili wamekuwa wazuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo huyu Baleke kazi yake kubwa ni kuhakikisha huyu Helisk pamoja na Zola wanakuwa waanzishi mashambulizi. Nini maana yake? Wanakuwa wanawapa fursa kupeleka mipira pembeni. Mipira inapokuwa inaenda pembeni sio rahisi kumfikia kwa wakati sahihi ya Jablan. Huyu ya Jablan timu inapoanzisha mashambulizi anapenda kurudi dipu kuchukua mipira kwa 4 na 5. Kwa hiyo hizi 4 na 5 zinapokuwa zipo comfortable zinasababisha mipira kwenda pembeni. Mipira inapokwenda pembeni, maana yake hata huyu ya Jablan kwa akihitaji huduma ya mpira inabidi aende kushoto au kulia kufuata mipira. Ile inasaidia kwa viungo wakati kuona nafuu, kwa viungo wakati kutokuwa na kazi kubwa, kwa sababu mipira ikienda pembeni na kupita kati kuna utofauti mkubwa. Sasa hii kazi anaifanya Eugene Otos Baleke, amekuwa na mapafu ya mbwa dakika ya kwanza hadi dakika 90, pressing the way anavyopigana vikumbo na mabeki wa timu pinzani, mipira ya juu yupo, mipira ya chini yupo, kuna muda anaficha mali kusubiria alana ziwafike, anafanya majukumu makubwa sana. Kwangu mimi miongoni mwa mastreka bora kuwahi kutokea katika ardhi yetu ya Tanzania, ukiachana na Fiston Kalala Mayele, basi ndo modern striker ambaye anajua kila kitu, anakuofa vitu vingi sana ndani ya uwanja. Mimi napendekeza Eugene Otos Baleke aende kwanza katika kikosi cha kesho. Naamini kabisa kwa aina uchezaji wake anaofanya, kwa aina pressing yake anaoifanya, kuna makosa mengi sana ambayo Wydad watafanya, Simba Sports Club itaenda kupata goli.
Ukiangalia katika kikosi chako ambacho umekianzisha hapo cha Mwalimu Benchika, pendekezo lako ni kwamba pale katikati atakuwepo Sadio Kanouté, lakini Kanouté kwa taarifa ni kwamba ana kadi mfululizo, kwa hiyo ataikosa gemu hii. Sasa unaweza ukatwist hapo sasa kama mchambuzi.
Yes, nakumbuka sawa, Kanouté katika game against Wydad alipata kadi ya njano na atamiss katika mechi ya kesho. Uko sahihi mwandishi wa habari. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, mtu pekee yake ambaye anaweza kalisi hiyo nafasi ni Mzamiru Yasini, wenyewe tunamuita kiungo punda. Mzamiru Yasini pamoja na Kanouté wanatofautiana vitu vidogo sana. Kwenye kunusa hatari the same wako sawa, kwenye kukaba the same wapo sawa, lakini kitu ambacho anamisi Mzamiru Yasini ni ule utulivu anapokuwa katika 18 na kufunga magoli. Ni mtu ambaye anakuwa yuko vizuri sana akiwa yuko deep, lakini akifika kwenye eneo kuanzia namba 10 kwenda mbele hana maamuzi sahihi, anakuwa hajui mpira upeleke wapi, anakuwa hajui nini cha kufanya. Lakini kwa Mzamiru Yasini kwenye swala zima la kukaba, mapafu ya mbwa nampa credit. Kwa hiyo mantiki hiyo, huyu Mzamiru kesho atatumika sana kama mchafuzi. Kazi yake kubwa itakuwa ni kuharibu mipango ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo kwenye swala zima la kusaidia kushambulia, inabidi Fabrice Luamba Ngoma apande juu aende kusaidia Simba mashambulizi. Kwa hiyo kesho Fabrice Luamba Ngoma ana kazi sana, inabidi mapafu yake yaandae vizuri sana, inabidi spidi zake ziwe vizuri sana kwa ajili ya kupambana. Unajua akiwepo Kanouté pamoja na Ngoma, kuna baadhi ya majukumu ambayo Kanouté anamsaidia Ngoma, especially kwenye swala zima la kushambulia. Lakini anapocheza Ngoma pamoja na Mzamiru, basi majukumu yote ya kushambulia inabidi Ngoma yafanye peke yake, Mzamiru abaki kama mchafuzi.
Kukosekana kwa Sadio Kanouté, na ukizingatia game dhidi ya Kagera Sugar alifanya kazi kubwa kweli kweli mpaka akabahatika kupata goli siku hiyo, kutakuwa kuna madhara gani Simba Sports wanaweza wakayapata?
Yes, kama nilivyosema, Kanouté anasaidia sana kwenye kushambulia ndani ya Simba. Kanouté amekuwa mwokozi sana kwa Simba. Angalia magoli yote ya vichwa msimu huu, Kanouté amefunga magoli zaidi ya mawili. Angalia pressing ambayo anaifanya Kanouté. Angalia jinsi gani Kanouté anavyonusa hatari. Kwangu mimi ndani ya Simba hilo ni pengo. Ni pengo ambalo kuzibika kwake ni gumu sana. Ndio maana nimesema kwa Ngoma siku ya kesho ana kazi. Anapokuwa Kanouté kuna vitu vingi sana ambavyo Kanouté anamsaidia Ngoma. Ila kwa kesho kama ambavyo Kanouté hayupo, basi Ngoma atakuwa anapata sana shida. Atakuwa na majukumu mawili. Jukumu la kwanza kukaa eneo lake la chini kama skana ambaye ndo anausoma mchezo mzima. Jukumu la pili atahitajika kupanda juu kwenda kuongeza mashambulizi, kwa sababu Ngoma naye ana faida ya urefu. Kuna muda mipira ya kona, mipira ya faulu atahitaji aingie ndani ya boksi aisaidie timu yake kwenye kushambulia. Kwa hiyo kukosekana kwa Kanouté kutakuwa na changamoto kubwa sana, ila mwalimu Benchika naamini kwenye uwanja wake wa mazoezi atakuwa kashaanza kufanya mazoezi ili pengo la Kanouté.
Wachezaji wapi pale Wydad Casablanca wanapaswa kuangaliwa kwa jicho La pili na kuongeza nguvu kwa hao, maanake wanakuwa ni kama
Nashangaa tu mpira upo golini. Rudi msimu wa 2020-21, goli anaofunga Luis Jose Miquissone. Chama Clatous anafanya setup, Luis hata hajaangalia goli, amegeuka amepiga kigongo, Elisha naye ashangaa mpira upo golini. Rudi hizi mechi mbili za African Super League taifa, katika uwanja wa Taifa wanatoka 2-2 Simba Sports Club na National Real. Angalia magoli waliofunga Simba, walitia pressure katika 18, mpira unakuja kama unatoka, Chama anaingiza katikati, Kibu Denis anafunga goli. Simba inakuja inapata tena kona, Kanouté anafunga. Haya ndo haina magoli ambao wao Waarabu unaweza kufunga. Waarabu ukiwatia pressure sana ni watu ambao wameonekana wakiwa na makosa madogo madogo. Kwa hiyo katika mechi ya kesho Mwalimu Benchika pamoja na benchi la ufundi la Simba kwa ujumla wana vitu vingi sana vya kuviangalia. Hawa Waarabu wanafungika. Hawa Waarabu ukiwa na serious ni watu ambao wana makosa mengi sana. Kwa hiyo kwa kesho naamini kabisa Mwalimu Benchika atakuwa ashaangalia video za hawa Waarabu, atakuwa ashajua nini cha kufanya. Kwa hiyo kazi iliyokuwepo kwa mashabiki wa Simba kujaa uwanjani kuonesha ushirikiano katika timu yao.
Wydad Casablanca wamebadilisha kocha. Kubadilika kwa kocha kunaweza kukawa na ugumu wowote labda kwa Simba Sports Club kupata matokeo?
Yes, hivi vitu vinakuwepo. Kubadilika kwa kocha kunakuwa kuna faida yake na kunakuwa kuna hasara yake. Miongoni mwa hasara ambazo zipo kwa kubadilishwa kwa kocha ni zile falsafa ambazo wachezaji washazizoea kutoka kwa mwalimu wa zamani. Mwalimu wao wa zamani inaweza kuwa kuna falsafa ambazo walikuwa wanazicheza. Wachezaji washazoea kucheza 4-3-3, wachezaji washazoea kucheza 4-2-2. Kwa hiyo huyu mwalimu mpya anaweza kaja na falsafa zake. Mfano tu Simba chini ya mwalimu Daniel Cadena, wakati wanacheza mechi ya kwanza against ASEC Mimosas katika ligi ya taifa, mwalimu Daniel Cadena alikuja na mfumo wa 4-1-4-1. Ni mfumo ambao wachezaji wa Simba hawajawahi kuutumia. Kutokana na mfumo ule, wachezaji wa Simba wakaja wakapata shida, wakashindwa kupata ushindi against ASEC Mimosas. Kwa hiyo hivi vitu kuna muda vinakuwa vina faida, kuna muda vinakuwa havina faida, lakini kwa ujio wa mwalimu mpya faida yake ni wachezaji kuongeza morali, wachezaji kuhitaji namba. Unajua mwalimu mpya anapokuja huwaga anaangalia video za wachezaji, huwaga anapewa ripoti wachezaji, nani huwaga anaanza, nani huwaga haanzi, lakini yeye kutokana na mifumo yake anayokuja nao huwaga anapata kikosi chake cha kwanza katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwa faida ya pili, wachezaji huwaga wanajituma sana pale ambapo wanakuwa wanaona mwalimu mpya amekuja. Kwa hiyo hizi situation inakuwa ina faida mbili. Inakuwa ina faida kwa wachezaji kujituma kwa sababu mwalimu mpya amekuja, lakini inakuwa ina hasara kwa wachezaji kuzoea ule mfumo ambao mwalimu wa zamani alikuwa anautumia.
Mwalimu wa Wydad anasema kwamba amefika Dar es Salaam salama na anasema kwamba yeye alichokifata hapa amekuja kufata ushindi tu na si kingine. Hii kama mchambuzi nakupa picha gani?
Hawa Wydad ni majianti wa Afrika. Mwalimu wa Wydad kuongea hicho kitu kama hicho yuko sahihi kutokana na level alikopo nayo, kutokana na uwekezaji ambao wamewekeza. Hawa Wydad sio masiala, ni watu ambao wamewekeza. Ni timu yenye hadhi ya nyota 5, ni timu ambayo ina uhakika wa kupata matokeo kokote. Sasa kwa bahati mbaya wanakutana na Simba yenye uhitaji. Kwa bahati mbaya wanakutana na Simba chini ya Benchika ambako morali ipo juu. Kwa hivi vitu vipo. Mwalimu yoyote duniani haamini kwenye kufungwa. Hata KMC akienda kucheza na National Real kwenye conference, mwalimu wa KMC atasema mimi naenda kupata ushindi. Hivi vitu vipo duniani kote. Hii inasaidia kuwajenga wachezaji kisaikolojia. Kama mwalimu hana hofu na mechi, anaamini tunaenda kushinda, basi hata wachezaji morali inakuwa juu, wanakuwa wanaenda kupambana kuhakikisha wanapata ushindi.
Benchika naye anaamini kwamba anaweza akapata matokeo dhidi ya Wydad na amesema leo kwamba mwalimu wa Wydad huyu mpya ni rafiki yake kweli na wanajuana. Kupitia kujuana, ina maana anaposema kujuana sio kujuana kwa majina, ina maana wanajuana katika mbinu. Kutakuwa kuna ugumu gani hapo?
Yes, kama ambavyo nimekwambia, mpira sasa hivi umebadilika. Mpira unajua ushatoka katika art, umemea kwenye science. Mpira sasa hivi unaaminika kwenye mbinu. Mpira sasa hivi umeelekea kwenye mifumo. Walimu wanashinda sana kupitia mifumo. Kwa hiyo kutokana na hawa walimu wawili kujuana, mwalimu Benchika naamini kabisa atakuwa anajua ubora aliokuwa nao mwalimu wa Wydad pamoja na madhaifu aliokuwa nao mwalimu wa Wydad. Kwa hiyo katika mechi hii kitu kikubwa ambacho ataongea na wachezaji wake ni kupambana, hakuna lingine. Mwalimu hata kama awe na mbinu nzuri vipi, mwalimu hata awe na mifumo bora vipi, kama wachezaji wake hawapambani ndani ya uwanja, kama wachezaji wake hawana nia ya ushindi, Kama wachezaji wake hawatoi jasho kuipambania ile jezi wanaoivaa, inakuwa work done ziko to zero. Kwa hiyo kikubwa kwa mwalimu Benchika, adili na wachezaji wake, aoneshe ile mechi dhidi ya Wydad katika ardhi ya Marrakech, aoneshe jinsi gani walivyopambana. Wachezaji wakiona ile mechi, akiwaambia jinsi mlivyopambana hivi, ongezeni 10% tu kwenye haya mapambano, mnaenda kuwafunga hawa watu, basi wachezaji wa Simba wataenda kuhitaji mechi na wataenda kushinda. Kweli mifumo ya walimu inasaidia, kweli mbinu za walimu zinasaidia, lakini kupambana kwa wachezaji, jinsi ya uhitaji wa mechi, kwenda kumwaga jasho lao kwa ajili ya mashabiki wa Simba ndicho kitu ambacho kileta ushindi kesho katika ardhi ya Tanzania.
Unafikiri kwa nini mwalimu Benchika amekuwa akilia kwamba anawaomba sana mashabiki wawepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi hiyo?
Duniani kote shabiki ni mchezaji wa 12, sio huku tu. Nchi nyingi duniani zinahitaji mashabiki. Mashabiki wanasaidia sana, mashabiki wanaleta morali kwenye kupata ushindi. Tumeona kuna viwanja vingi vigumu duniani, hivyo viwanja vigumu duniani vinasifika kwa ugumu wake kwa sababu ya aina mashabiki na ushangiliaji wao. Ukirudi katika dimba la Anfield, miongoni mwa viwanja vigumu duniani ni pale Anfield. Ugumu wa Anfield unatokana na ushangiliaji wa mashabiki wao. Rudi katika uwanja wa Borussia Dortmund, Signal Iduna Park. Uwanja ule ugumu wake unatokana na aina mashabiki ambavyo wanashangilia. Kwa hiyo kwa mwalimu Benchika kuhitaji mashabiki, anajua kabisa morali ambayo ipo. Anaona kabisa pale mashabiki 60,000 wakijaa jinsi gani Wydad watavyopata tabu. Kwa hiyo mwalimu Benchika pamoja hata mimi kama mchambuzi nahitaji mashabiki wa wengi. Unajua kwenye haya masuala ya klabu bingwa yanaondoa ushabiki wa Simba na Yanga. Kwenye haya masuala ya klabu bingwa wote kama Tanzania tunakuwa pamoja. Kwa hiyo hata mimi kwenye hizi kamera naomba mashabiki wa Simba Sports Club waende kuisupport timu yao, waende kumsupport mwalimu Benchika kwa sababu mechi ya kesho ni do or die. Nje ya kushinda, matokeo yote nje ya kushinda yatamweka Simba Sports Club katika hali mbaya sana kuelekea katika hizi harakati zake za kuitafuta robo finali ya msimu wa 2023-24.
Ni kweli Simba ya Benchika imeanza kuonesha mabadiliko yoyote?
Kuna kitu kinaonekana ndani ya Simba. Cha kwanza kabisa ni uchangamfu wa wachezaji. Wachezaji wamekuwa wamepambana sana. Wachezaji dakika ya kwanza hadi ya 90 unaona wako vile vile. Chini ya mwalimu Daniel Cadena, chini ya mwalimu Robertinho, wachezaji kweli walikuwa wanapambana kwa kiasi fulani, lakini tuliona kuna mapungufu mengi sana yakionekana. Lakini chini ya mwalimu Benchika hadi sasa hivi katika mechi zake tatu amesale moja, amefungwa moja, ameshinda moja. Lakini tumeona ile morali ya wachezaji. Katika mechi against Wydad amefungwa, lakini tumeona wachezaji wamepambana. Katika mechi against Jwaneng Galaxy tumeona wametoka sare, lakini Simba ametengeneza nafasi nyingi sana. Tumeona katika mechi against Kagera Sugar Simba imeshinda goli 3, lakini imetengeneza nafasi nyingi sana. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Benchika amekileta ndani ya Simba. Utengenezaji wa nafasi umekuwa mkubwa. Sasa changamoto ambayo ipo, jinsi ya kuitumia ile nafasi. Kutengeneza nafasi ni issue nyingine na kutumia nafasi ni issue nyingine. Kwa hiyo hichi kitu mwalimu Benchika naamini atakuwa ameshakiona kwenye uwanja wake wa mazoezi, atakuwa anaanza kukifanyia kazi mdogo mdogo. Jinsi gani wachezaji wake kutumia nafasi, jinsi gani wachezaji wake inabidi wazingamue zile nafasi. Simba against Kagera wametengeneza nafasi zaidi ya 10. Simba Sports Club wamekuja kushinda goli 3. Simba dhidi Jwaneng Galaxy waitengeneza nafasi zaidi ya 6, mechi imeisha, Simba hajapata goli. Kwa hiyo hichi kitu sio kizuri. Mechi against Wydad ni mechi ambazo ni ngumu sana kupata nafasi. Kwa hiyo kwa aina washambuliaji ambao wapo Simba ni washambuliaji wazuri, lakini kuna makosa madogo madogo wanakuwa wanafanya. Naamini kabisa kwa uhitaji wa mechi ya kesho, nafasi moja ikitokea imepatikana, basi nafasi hiyo hiyo inabidi ipatikane goli. Kwa hiyo Benchika ana kazi ya kukaa na washambuliaji wake na kuelekeza kwamba wanaweza na kuelekeza kwamba uhitaji wa goli katika hii mechi. Akikaa na washambuliaji wake vizuri, akiwaelekeza jinsi gani ya kutumia nafasi, naamini kabisa kuna kitu kizuri kinaenda kutokea kesho.
Sasa ili mwalimu Benchika labda kwa siku ya kesho aweze kuondoka na ushindi wa alama tatu muhimu, ulikuwa unapendekeza kikosi kipi kitamsaidia mwalimu huyu kupata matokeo kwa siku ya kesho?
Yes, swali zuri sana. Kuna msemo unasema the winning team never change. Ile